Na wako kwa master register nyumba.
Ni katika uwanja wa michezo wa Nyayo jijini Nairobi ambapo baada ya miaka 12 baadhi ya wenyeji wa eneo la Kibera walifika hapo kupokea nambari ya nyumba mpya wanazopewa na serikali kwenye mradi wa kuimarisha mitaa ya mabanda uliozinduliwa mwaka 2004. Shughuli hiyo ilizinduliwa na Waziri wa Ardhi na Nyumba Jacob Kaimenyi na kuongozwa na Tume ya Haki za Binadamu nchini.
Kuna wale ambao walikuwa enumerated, waliorodheshwa mwaka wa 2000, wale 6,000 na wakapewa unique ID. So kitambulisho cha kwanza ni lazima uwe na hiyo unique ID. Pili, kuna wale ambao walipofanyiwa enumeration wakaambiwa basi ni lazima ingie katika sacco. So kuna wale ambao walikuwa kwenye sacco na kuna mchango wa hela ambazo walikuwa wakitoa. Wale ambao walihitaji room tatu walikuwa wakitoa shilingi 1,000 laki 135, na wengine waliotaka room mbili ni 100,000. So hiyo ni awamu ya pili ya kuhitimu. Tatu, ikiwa wale walikuwa wakiishi, kuna wale walikuwa wakiishi decanting site, ni lazima wao walikuwa wakilipa rent yao, kodi ya kila mwezi. Mwisho ni uwe ni mkaaji wa Kibera pale, uko na ID, na isiwe ni kwamba ni mtu ambaye unataka kufaidika katika mradi mmoja wa serikali.
Familia 697 zimefaidika kwenye shughuli hiyo.
Najisikia niko mchangamfu na niko na raha, siku yangu ijapotea bure. Sitauza, sitauza.
We have labored due to our patience, tumeweza kufaulu na Mungu ametusaidia sana.
Ningekuwa nauza kadi ningeuza kitambo. Saizi hiyo ni haki yangu ambayo nimeongojea muda mrefu. Heri nipate nyumba niachie watoto wangu, watanikumbuka naye wakati wa mwisho.
Hayo yalipokuwa yakiendelea, baadhi ya wanachama wa kundi la wakazi wa Soweto walidai kuwa majina yao yalikosekana kwenye orodha ya wanaofaa kufaidika licha ya kustahili kuwepo.
Ni baadhi ya wetu wamelipia hiyo cooperative 10% na ambapo jina zao hazijapatikana hapa kwa lisiti, hawajakuja kwa balloting. Shida ndio hiyo kubwa zaidi. Na tuliahidiwa ya kwamba ukimaliza hiyo 10% utakuja kwa balloting. Alafu kuna baadhi yetu familia watu watatu wamekuja balloting ambao hawakukuwa na hii vitambulisho, ambao wamenunua vya wengine wamekuja nayo balloting. Sasa tunaomba serikali itupee way forward. Sisi tunaenda wapi? Maskini na tunaenda wapi?
Mradi huo mwishowe unalenga kujenga nyumba 3,000 kwa lengo la kuwawezesha wanaoishi katika mitaa ya mabanda katika eneo la Kibera kupata makazi mapya yenye nyumba za kisasa. Vincent Oduor, QTV.